Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ imekabidhi majukumu na rasilimali kwa wizara zilizokuwa zikitumika katika mfumo wa ugatuzi. Wizara zilizokabidhiwa mali na rasilimali watu ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo na Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amesema uamuzi huo umekuja baada ya serikali kujitathmini juu ya mwenendo mzima wa mfumo wa ugatuzi uliokuwa ukitumika.
Nianzie kwenye eneo hilo la miradi. Miradi yote ambayo ilikuwa haijakamilika ni kwa maana kama tulivyokabidhi, tumekabidhi pamoja miradi, tumekabidhi mali, tumekabidhi watumishi. Kwa msingi huo hata miradi ambayo ilikuwa haijakamilika itakwenda kutekelezwa na wizara husika. Kwa mfano labda kama kulikuwa na miradi ya ujenzi wa barabara za ndani, kama kulikuwa na ujenzi wa vituo vya afya, kama kulikuwa na ujenzi wa madarasa, kulikuwa na ujenzi tuseme yani uboreshaji kwenye maeneo ya madiko, yote hayo sasa yatarudi katika wizara ama sekta mama ambazo tumerudisha sekta hizo kwenda kutekelezwa huko. Na hiyo tumesema itaanza rasmi zaidi kwenye mwaka wa fedha ujao, kwa maana ya bajeti ambayo tunakwenda kuanza nayo. Kwa miezi hii miwili ambayo tunamalizia mwaka wa fedha wa 2020 2021, bado kwa maana tuna mwezi huu wa 5 6, hii itaendelea kukamilishwa na tawala za mikoa kuanzia mwaka wa fedha unaokuja ambao unaanza mwezi Julai, kwa maana mwaka 2021 2021 22, haya yatakwenda kutekelezwa na wizara zote ambazo tumekabidhi majukumu hayo, kwa maana afya, kilimo, mawasiliano, lakini pia kwa upande wa wenzetu wa Wizara ya Elimu. Kwa hayo yanakwenda kutekelezwa upande huu. Imani yetu ni kwa maana ni kwenda kupata ufanisi zaidi katika utoaji wa huduma. Katika tathmini zetu tumeona na imeelezwa hapa, tathmini hizi tulizifanya kwa pande mbili, kwa maana wapokea huduma ambao ni wananchi na watoa huduma ambao ni watendaji. Katika maeneo hayo yote yanaonesha kwa kiwango kikubwa changamoto zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano, vituo vya afya vimeongezeka, mabanda ya shule yameongezeka, lakini in terms of service, kwenye ufaulu shule umeshuka, kwenye afya huduma haziendi vizuri. Kwa hiyo tunaona lengo haikuwa tu kuongeza hivyo vitu, lengo ilikuwa ni kuwarahisishia wananchi kupata huduma. Lakini pia kitu ambacho labda wananchi wangetakiwa kujua, ama maamuzi yetu tumeyafanya hivyo kwa sababu matarajio yetu ilikuwa ni serikali za mitaa ziwe na uwezo wa kukusanya kupitia vyanzo vyake na kuweza kusimamia sekta hizo. Lakini tumejiridhisha manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri, uwezo wake wa resource ni mdogo, na ndio maana leo tunapowapa jukumu la kusimamia afya, elimu, kilimo, wakati hawana uwezo wa kukusanya resource za kuweza kuendesha sekta hizo, tumeona ni vyema tufanye maamuzi mengine, kwa sababu hapo mwanzo fedha zilikuwa zinakwenda Wizara ya Elimu kutoka hazina. Sasa leo tunapozitoa fedha hazina tukazipeleka kwenye LGA, kwa maana serikali za mitaa, tunaona ni kama tunapitisha kule kule kwa watu ambao pengine kitaaluma au kitaalamu wasingekuwa na uwezo katika kutekeleza majukumu hayo.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi amesema watapanga mikakati kuhakikisha kuwa suala la elimu linaimarika zaidi.
Kuwa na maoni ya wadau lakini pia ya wananchi kwa ujumla na watendaji kwamba kuna changamoto nyingi zimejitokeza katika swala zima la ugatuzi. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliagiza kama kufanyike tathmini kama mkurugenzi alivyozungumza mwanzo, na tathmini kama ilivyoonyesha kwamba katika mazingira yalivyo. Mimi kwa upande wangu nasimamia sekta ya elimu, na kiujumla kwamba mtoto unapomlea ni vizuri pia kabla unapoendelea naye uweze kumjua tabia yake, mwenendo wake. Nitatoa mfano mmoja. Kwa mfano swala la kwenye swala zima la ugatuzi, swala la usimamizi wa katika wakaguzi wa elimu. Wakaguzi wanakwenda katika skuli za msingi wanakagua, lakini ripoti hata kama wataipeleka katika, wanakuja nao katika Wizara ya Elimu. Lakini sisi kama upande wa sekondari au upande wa Wizara ya Elimu hatuwasimamii moja kwa moja. Hasa anayekagua ni mtu mwingine, lakini anayemsimamia yule mtendaji ni mtu mwingine pia. Kwa cha msingi ni kwamba ni vyema kwamba mtoto au mwanafunzi unapomsimamia ni vizuri moja kwa moja uko unaenda naye ili unapata kujua swala zima la elimu. Lakini pia hali kadhalika sharing of resources. Kwa mfano ukuta skuli zetu za msingi na za sekondari ziko katika maeneo ambayo eneo moja.
Zamani ilikuwa kama mwalimu kachelewa, mwalimu anaumwa, mwalimu wa sekondari anatoka anasaidia upande wa msingi. Lakini sasa hivi kila mmoja amekuta amekamatwa upande wake. Mabanda kwa mfano ya maskuli yanataka kujengwa, kamati za skuli. Kwa kila mmoja sasa imekuwa sasa hawana ule umoja kama walikuwepo siku za nyuma. Kwa swala zima kwamba sasa inabidi watu wafanye kazi kama mashirikiano. Sasa ni vizuri katika hili pia kwa tathmini nzima inaonyesha kwamba sasa changamoto zimekuja zimeibuka zaidi, jinsi ya kuwalea watoto, swala zima la kusimamizi wa elimu, lakini pia kwenye swala la utendaji na rasilimali pia watu na kwa ujumla. Sasa kweli kwamba skuli kurudi katika Wizara ya Elimu, kazi zitaongezeka, lakini pia zinaongezeka, lakini pia watendaji pia sasa wanarudi kwao, na sisi kama upande wa wizara tukiwa baba na mama, ni sasa usimamizi wetu ni kujipanga kwa ujumla. Hivi sasa tunajaribu kuangalia mitaala yetu ya skuli za msingi itakwendaje. Kwa hiyo swala zima sasa sisi kwa maana yetu tunaridhika kwamba tuna review curriculum au mtaala ya skuli za msingi, lakini sasa katika usimamizi utakuwa ni moja kwa moja sasa kwamba tunasimamia, tunawalea na kile tunachosomesha tutakuwa tunakijua. Kwa hiyo cha msingi tunaposema kwamba kazi zimeongezeka za majukumu, lakini ni sehemu ya kazi. Hasa tunapata kufanya tathmini ya kujua yale tunayohitaji kwa ujumla kwenye sekta ya elimu. Sisi kama tunasimamia Wizara ya Elimu, swala la elimu, kwa hiyo ni vyema kama mfumo wote wa elimu kwa chini yetu sisi ili kwenda nao kwa pamoja. Na kwa upande wa halmashauri katika mashirikiano kama serikali za mitaa, serikali za wilaya na mkoa, tutaendelea kushirikiana kwa sababu mwisho wa siku serikali ni moja. Kwa hiyo madaraka bado yapo mikoani na wilayani katika kuendeleza maendeleo ya nchi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa mpaka katika nafasi ya sheha katika kuwasimamia kwamba elimu katika nchi inasonga mbele, na swala zima hili la ugatuzi wala wananchi wasione kwamba hapa tumereview jambo kwamba hili limetoka katika mfumo huu awamu ya saba. Tathmini inavyoonyesha ni kitaalam na maoni ya wadau na wananchi yamesikika. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameelekeza tuende katika mfumo. Inawezekana, tunaposema inawezekana, inaweza kuja baadaye baada ya miaka 10, 15, 20, serikali kwa ipo tayari sasa kwenda katika mawazo na mbadala kwa kuangalia teknolojia, unaposema teknolojia habari na mawasiliano ambayo TEHAMA. Kwa hiyo vitu vingi vitabadilika. Kwa hiyo I think it is a good start kwamba sasa tumerudi, tumefanya hii tathmini na wananchi wajue wanachokisema, tunawasikiliza, na serikali hii ipo katika kuwasikiliza wadau na wananchi. Kilichosemwa tumekisikia na kwa haraka sana tumeangalia, tumefumua ili tuboreshe mfumo uliokuwepo.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.